Kitu nilistukia tu ni barua naletoa, unaambiwa hama. Baada ya kuhama, leo ni trakta ndio hii.
Niko na watoto ambayo mimi nina mume, niko na watoto na niko na watoto ambayo ninashika ambao hawana wazazi. Nitawapeleka wapi leo? Nitawapeleka wapi?
Sisi tunashangaa Isiolo kumekuwa ni kama sio Kenya, because ardhi unakuja unanunua na unakuja unanyang'anywa kimchezo mchezo kiurahisi. Mtu anatoka from nowhere, sio mkaaji wa Isiolo, hakuna hata mtu anamjua.
Tumeamkia mshangao na mshtuko kubwa sana. Tumeona mwenye alikuwa amepatiwa hii ardhi na kotini amekuja kuvunja vunjia majirani plots zile zenye ziko kwa main road, na imetushangaza sana kwa sababu hata hatujawahi shuhudia hiyo kotini, na ni maajabu tu tunaona kwa sababu hakuna kitu tunaona ati ya kudhibitisha hii kotini imeamuru huyu mtu apatiwe, afanyiwe compensation yote. Na ni vibaya sana kwa sababu hii kesi ilikuwa kitambo na serikali pia ilikuwa wakati wa Gavana Kuti, na hiyo kesi ilikuwa, na kama ni shida na mambo na ardhi na kotini kama imeamuru mtu mwingine kama kuna shida, wanafaa kufanyia huyo mtu compensation, hata wampatie ardhi mahali pengine, ama wafanye njia yoyote mwafaka ya kusaidia raia, lakini hatujapata usaidizi yote kutoka wakati huo. Afadhali saa hizi naona hata gavana wetu amejaribu, ametupatia support, amekuja hata tumemwona hapo kwa polisi, amekuja akatutetea, angalau akakuja kuona na akasema atafanya nini, atasaidia watu. Na tunaomba kwa sababu hii ni familia na watu hawana mahali pa kuishi. Hata mimi unaona fence ya upande moja yote imebomolewa, wengine ni nyumba zimebomolewa zote, na ni familia wameishi watu wengi na hawana pahali pa kuenda.
Ningelipenda hivi kama hata ni court, hawa wote tumewahi kufanya na mtu naitwa Omar Abdunur Omar, tumewahi kufanya naye kesi hao wote, ndio court iweze kusema kwamba nyinyi mmeshindwa na kesi ambayo mlifanya na Omar, ndio mkaweza kufunjiwa.
Kila wakati ametutishia, ametuletea mpaka hata pisto, wakati mwingine ametushikia hapa akiwa yeye mwenyewe. Tumeng'ang'ana na yeye for so many years na ametusumbua sana. Kila siku tunaletewa barua baada ya ingine, mara ya auctioneers, mara court order, askari kwetu, yani kwa watoto wetu samani hata si tishio, kwa sababu wamestuka, wakistuka mpaka inafika mahali wakiona nakimbia sasa, mama wale askari ndio hao wamefika. Hata leo vile wametubomolea, hatukuwa tunajua kama wanakuja kubomoa. Tulikuwa tunafikiri ni ile maneno yao, kwa sababu wamezoea kutembea hapa na askari kila wakati. Kidogo wakati tunajaribu hata kuongea naye, kwa sababu kuna ile utaratibu, hata kama ni kubomoa, kuna ile utaratibu ambayo inafaa kufuatiliwa. Hiyo utaratibu wote sisi tujaona kwa huyu mtu anaitwa Abdi Omar. Isitoshe sisi ni wazaliwa wa hapa, tumezaliwa hapa, tumezaa watoto hapa. Leo hii Abdi Omar anakuja na title deed, anakuja kutuondoa sisi mahali ambapo tumezaliwa, mahali ambapo tumezaa watoto wetu. Surely kitu kama hii leo yenye ametutendea, ametufanyia kitu mbaya sana. Hapa hivi kwangu na pia hapa hivyo next kuna watoto mayatima ambayo hawana baba. Tumejaribu hata kumwambia sasa wajamani, siuache hata hawa, kwa sababu kama ni kuokota pesa, Abdi Omar amejaribu kuokota pesa kwa majirani, amewatishia, amewasumbua, amechukua over sijui how many millions kwa watu na bado still anawasumbua. Hajatupatia sisi amani. Kitu mimi naomba serikali ingililie kati ya hii jambo, kwa sababu sisi kama wakaazi wa Chechelesbi tumeumia kabisa, tumeumia sana kwa kesi za ardhi. Watu wanakuja na title deeds, wanakuja kututoa ndani ya maboma. Angalia leo hii tu wewe, imagine hao watoto watalala wapi? Kwa sababu tuko na watoto wadogo, hao watoto ndio hao wamekaa. Kama mimi niko na watoto ambayo mimi nina mume, niko na watoto na niko na watoto ambayo ninashika ambao hawana wazazi, nitawapeleka wapi leo? Nitawapeleka wapi? Mimi tu nilikuwa ninaomba serikali tafadhali Mimi kama mkahazi wa hii area, kama mama ambaye nimesimamia hii kijiji, mimi ndio sub area ya hii area, ninaomba tafadhali maneno ya Abdi Omar mujaribu kutuangalilia kwa kina sana, kwa sababu Abdi Omar ametuangaisha, sio leo alituanza, alituanza tangu kitambo sana. Tumekuwa tukikimbia mpaka hata wengine wetu walifungwa. Alifungwa, baadaye tukafuatilia, akaachiliwa, akakuja akatuambia sasa Kenya iko tutasikizana, tutakaa vizuri, hatuna shida. Hata leo surely hatukujua kama tunabomolewa, tulijua ni wale tu askari huwa tunatishiwa kila asubuhi, askari ndio huyu, jioni askari ndio huyu. Tulifikiri tu ni ile mambo yenye anakuanga akifanya kila siku, lakini unfortunately tumepata tumebomolewa. Saa hizi hatuna makao, hatuna pahali pa kupeleka watoto, tuko na watoto ni wadogo wanasoma.
Hatujawahi kufanya na mtu naitwa Omar kesi kotini. Mimi nikisema hii barua ambaye niko naye hapa hivi, ambaye tumeandikiwa na OCS. Barua ya kwanza akaandika akasema ni law court ya Isiolo. Ndio akatoa barua ya kwanza, ndio hii. Ya pili akaleta barua ya pili akasema ni kutoka Meru. Kati ambao tumefunjiwa leo watu tano, hatujao kufanya na Omar kesi kotini hivi, hatujao kuenda law court au high court. Ndio court rule iseme ya kwamba sisi tunapaswa kufunjiwa. Nilipofanya hivyo, mimi niliweza kufuatilia Omar aliposema kwamba yeye ako na kitu naitwa court order. Nikaenda mpaka kotini, nikapewa hii namba ambaye kesi ni ya mtu tofauti, watu watatu tofauti. Hii namba ambaye tulistakiwa naye ni tofauti na hii. Hatuelewi kama mimi mtu anaitwa Samson Namda, Abdikadir Golisha, Abdullahi Guyo, Nura Diba Bila na Steven Loto. Hatujawahi kukaa naye kotini hivi ndio tufanye kesi ndio iruliwe isemekana kwamba hii ni koti hoda ambaye ardhi ni yake. Swali ni hili, ningelipenda kama serikali ingilie kati, kwa sababu sisi tumedhulumiwa. Sasa hatuna mali ya kulala, watoto wetu ndio hawa, angalia vile iko. Tutapeleka watoto wapi? Kina mama tutapeleka wapi? Ardhi ni yetu. Kitambo tujenge nyumba kama hii, kwa hiyo miaka zote mpaka watoto tulipozaliwa hapa hapa ndio ardhi yetu, mpaka makaburi ziko, lakini leo tunavunjiwa. Mimi ninaomba serikali ingie kati. Mimi nimeishi kwa miaka, sasa mimi niko na miaka 51 na hapa nimeishi kwa miaka 35. Mtoto wangu wa kwanza nilizaa kwa hii plot, sasa ako na 28 years, ya mwisho ako na 21. Tangu wakati hiyo mpaka leo, huyu mtu naitwa Omar alikuwa wapi? Mimi nilipo sosana na Omar siku ya kwanza, hata takabadhi yangu iliweza kutumika ikashukuliwa na serikali na nguvu, kwa sababu ilisemekana kwamba tupelete tabakadhi yako tu verify kama ardhi ni yako, allotment letter, PDP na kila kitu wakachukua. Walipochukua, tangu wakati hiyo sijapata. Wenzangu ambapo wamefunjiwa siku ya leo wako na makaratasi zao.
Mimi ile kitu ningelipenda, kwa sababu leo nitaishi kwa baridi, watoto wangu wataishi kwa baridi, majirani yangu wataishi kwa baridi, watoto wao watakaa katika baridi, na hatuna mahali ya kwenda, hatuna ploti yote ya kusema kwamba tutapeleka watoto wetu. Hii ni ardhi ilikuwa ni yetu, wazazi wetu kabisa ndio ametupatia baada urithi, kitu naitwa urithi. Mimi nasikia uchungu.
Sisi tunashangaa Isiolo kumekuwa ni kama sio Kenya, because ardhi unakuja unanunua na unakuja unanyang'anywa kimchezo mchezo kiurahisi. Mtu anatoka from nowhere, sio mkaaji wa Isiolo, hakuna hata mtu anamjua. Ukiuliza hata hapa watu wengi, hakuna mtu anajua hii mtu. Na sasa ameclaim anatumia polisi, anatumia pesa, anasema koti imempitishia na amebomolea watu manyumba, na kuna watu hata wamelipa mapesa zenye alikuwa anasema alipwe. Kuna kama mwenyewe nyumba amelipa 2.7, pesa yenyewe alikuwa anataka ni 2 million kwa Island, na amepatiwa 2.7, imebaki 300,000 ndio ijae 2 million. Na kuna mwingine na mwingine pia, wengi wamemlipa, lakini yeye anarudi tu kubomoa manyumba. Sasa sisi tunataka hii story serikali iingililie. Tumezuilia hata vijana kufanya fujo. Vijana asubuhi walikuwa wanataka kufanya fujo sana, tukasema wacheni abomoe. Gavana na yeye amefika hapa, gavana pia ameongea, ni vizuri sana gavana amefika hapa na amejionea hata yeye hapo. Pia tunashukuru gavana na tunaambia gavana hii maneno usiwache, kwa sababu hii kitu imezidi hapa Isiolo. Isiolo sasa watu wengi wanakuja hata wanasema hii ardhi ni ya msikiti, na wananyang'anyana hata na manjia ya kusema ni msikiti, wananyang'anyana na manjia mingi. Maskini wamekosa mahali pa kwenda. Kuna watoto hapa jirani, hata tuliwachangia pesa ndio wakalipa hii mjamaa. Tulichangia hiyo watoto hapa tulichangia watoto 2 million. Babangu akiwa kiongozi ya kutafuta hiyo pesa. Na babangu ametoka kutoka baka hapa akaenda hata Ethiopia kutafuta hiyo pesa ya kuchangia watoto kuzuilia hiyo nyumba isibomolewe. Huyu jamaa venye si tunajua amekabidhiwa pesa kwa hii maploti na imefika mahali leo amebomolea wananchi wa Isiolo. Na hata mimi nahofia maisha yangu hata sasa nikiongea. Nikiwa naongea hivyo mimi siogopi kitu yoyote. Tunaomba sana serikali, kama kuna serikali Kenya, ishughulikie hii maneno na huyu mtu aulizwe ni koti gani imepitisha hiyo sheria, yeye akuja abomoe nyumba bila kuambia watu tokeni. First of all angeambia watu notice, nimewapatia siku fulani. After hapo ndio akuja azibomoe. Sasa ukuja kubomolea watu hivi, hata situjaridhika kama youth wa area, hatujakubaliana na yeye hata kidogo. Na next round akikuja area hii kufanya kitu kama hii, sisi kama vijana wa area hii hatutakubali tena, kwa sababu saa hii tunashindwa ama maskini wetu wenye wamebomolewa nyumba wataenda wapi? Because mtu hakukuwa amejipanga ati anabomolewa leo. Yeah. Nyumba zenye zimebomolewa saa hii ni ya nyumba nne amebomoa, ya tano akienda kubomoa ndio watu walikataa, wakasema haiwezekani, wakazuilia. Kwa hiyo nyumba ya nne yenye ameenda kubomoa ndio watu walizuilia, akabomoa ukuta peke yake hapo na akaenda. Sasa tunaomba kama kuna viongozi hapa Isiolo ni Kenya na sisi tunajivunia tuko Kenya. Unaona, na kama ni Kanjo plot zinalipia, kuna plot yuko kulipia hapa. Kama hizi plot zilikuwa za huyo mtu, mbona Kanjo alikuwa anachukulianga watu pesa za rent? Hiyo ndio swali tunauliza sana watu wa Kanjo. Kama hizi plot ni za huyu jamaa, mbona waliruhusu watu wajenge? Mbona walikuwa wanachukua? Kwa sababu kila plot inalipia. Kama inalipia stima, inalipia maji, si inalipa Kanjo, na kuna ile sasa tunalipia. Sasa kama kuna hiyo vitu yote, sisi kitu ya kwanza hata Kanjo tuko nao na maneno, kwa sababu wanafaa kujua ni kwa nini imebomolewa na imebomolewa bila ruhusa zao. Kama ardhi ya kitu ya kwanza, hizi plot zote zinajulikana kwa ardhi ya usini ya fulani, ile ni Elo Toi, ni ya Nuradiba, ile ingine huko nyuma ni Abdikadir Ali Koricha, hiyo ingine ni Abdullahi, zote zinajulikana ni za nani, mpaka ardhi house zinajua. Na sasa sisi tunashindwa ni aje leo polisi wametumika hivyo vibaya, na bila hii kuna hata mzee mwingine alibomolewa mwezi ilipita hapa chini, na baka wanatumia marisasi kupiga watu wetu hapa kwa Manyata. Unaona, sisi hiyo kitu tumesikia uchungu sana, na hata tulikuwa tumefikiria kumobilize vijana Tufurugane na wao maaskari. Ni venye wazee wametuzuilia, wakasema watafuatilia kisheria. Sisi sasa tunaomba kama wakaaji wa hapa, hii maneno isipochukuliwa hatua, huyu Umar aletwe kwa ground aongee na wananchi wa hapa hivi. Hii kitu inatuweka pain sisi kama watu hapa hivi, kwa sababu sasa mtu amebomolewa nyumba, ana pesa ya rent, ana pesa ya kukomboa gari, anaanza kuhangaika. Mwingine kuna mtoto mgonjwa, mwingine kuna mama mzee kwa nyumba, atampeleka wapi akiwa anabomolewa nyumba hivi? Hii kitu imetuweka sisi kama wananchi wa hapa Isiolo, imetuweka pain sana, na hii story isiposhughulikiwa, Omar akikanyanga huku next round tutakosana na sisi kama watu wa area hii.